Mashariki ya Kati ni kifo cha kiongozi wa Hamasi ambaye ameuawa na jeshi la Israeli siku ya jana. Jeshi la Israeli limetangaza kifo cha kiongozi wa Hamasi katika operesheni yake ya kijeshi pale Gaza. Wanasema ni mmoja, ni mkuu wa ofisi kabisa ya kisiasa ya Hamasi, Yahya Sinwar. Kiongozi mpya wa Hamasi ambaye aliuawa na IDF, jeshi la Israeli, ambayo limetangaza siku ya jana Alhamis tarehe 17 kwamba Yahya Sinwar, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamasi tangu Agosti mwaka huu, ni miongoni mwa watu watatu ambao waliuawa katika operation ya kijeshi ambayo imefanywa katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, kiongozi huyo wa Palestina ametambuliwa kutokana na picha za eneo hilo. Vyombo vya habari ambavyo vimebainisha kuwa vipimo vya ziada vya utambulisho yani DNA bado vinaendelea. Yahya Sinwar alimrithi Ismail Haniyeh baada ya kifo cha mtangulizi wake ambaye aliuawa mnamo Julai 31 huko Tehran, Iran. Jeshi la Israeli kisha limetangaza lengo la kumuua mtu huyo mwenye umri wa miaka 61 ambaye anachukuliwa kuwa ni mmoja wa wahusika wakuu katika shambulio ambalo lilikuwa ni la kifani kabisa ambalo lilitokea Oktoba 7 na kundi la Hamas katika ardhi ya Israeli. Kulingana na Bricassart, wanasema Yahya Sinwar alizaliwa Oktoba mwaka wa 1962 katika kambi ya wakimbizi huko Khan Yunis, mji ulioko kusini katika ukanda wa Gaza. Wazazi wake ambao walikuwa ni wazazi wa zamani katika mji wa Eloxo uliopo kaskazini zaidi, walihamia katika makazi yao wakati wa vita vya Waarabu pamoja na Israeli vya mwaka 1948. Akiwa amelelewa katika mazingira ya hatarishi, Sinwar alijiunga na chuo kikuu cha Kiislamu cha Gaza mwanzoni mwa miaka 80, kisha akawa karibu na makundi yenye mahusiano na makundi ya Kiislamu pamoja na utaifa wa Palestina. Kulingana na Britannica, wanasema kwamba alikamatwa kwa mara ya kwanza na polisi wa Israeli mwaka 82, kisha alishiriki katika uanzishwaji wa kundi la wanajihadi la Al-Majidi ambalo lilijiunga na Hamas tangu kuundwa kwa kundi hilo mnamo mwaka wa 1982. Mnamo mwaka 1988 Yahya Sinwar alikamatwa tena kwa kumiliki silaha kinyume cha sheria na alikaa gerezani kwa wiki kadhaa. Mwaka uliofuata alishtakiwa kwa mauaji ya Wapalestina wanne ambao walishutumiwa na Hamas kwa kushirikiana na Israeli. Baada ya kukiri makosa mahakamani, alipatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Yahya Sinwar hata hivyo aliendelea na shughuli zake za wanaharakati wakati alipokuwa kizuizini. Wakati huo aliweza kueneza itikadi pamoja na sera za Hamas kwa wafungwa wenzake. Mnamo mwaka 92 aliweza hata kuwashawishi zaidi ya wafungwa 1000 kujiunga naye katika mgomo wa njaa ili kupata mazingira bora ya kizuizini. Kulingana na Al-Majari, wanasema migomo mingine mitatu ya njaa ilifuatia mwaka 1999 mpaka 2000 na 2004. Wakati wa kuzuiliwa kwake, Yahya Sinwar pia alinusurika kifo baada ya msongamano. Wakati akiwa jela, Yahya Sinwar pia alinusurika kifo baada ya msongo wa mawazo mnamo mwaka wa 2005 kama inavyoripotiwa na Jane Akris. Kisha alitibiwa na madaktari wa Israeli ambao waligundua uvimbe katika ubongo. Sinwar alifanyiwa upasuaji mara moja na daktari wa upasuaji alifanikiwa kuondoa uvimbe huo. Mnamo mwaka wa 2011 Hamas hatimaye ilipata kuachiliwa kwake baada ya zaidi ya miaka 22 ya kifungo. Kati ya wafungwa elfu kadhaa ambao walibadilishana na Kopo Gilad Shalit, askari wa IDF ambaye alitekwa na Hamas mwaka wa 2006. Tuligeuza seli za Israeli kuwa chuo kikuu ili kujitayarisha kwa vita vijavyo, alisema Yahya Sinwar akinukuliwa na gazeti la Journalist Africa. Wanasema baada ya kujiunga na ofisi za kisiasa ya Hamas mwaka wa 2012, Yahya alijiimarisha haraka kama ni mmoja wa watu wenye nguvu wa Hamas, akiwa anasifika katika uwezo wake wa kuyaleta pamoja makundi mbalimbali ya Wapalestina, lakini pia kwa msimamo mkali wa misimamo yake dhidi ya Israeli, alijumuishwa mwaka wa 2015 kwa Marekani kwenye orodha ya magaidi ambao wanasakwa zaidi duniani. Sinwar kisha akaendelea kupanda ngazi na kuchaguliwa kuwa kiongozi wa Hamasi katika ukanda wa Gaza mwaka wa 2017, akimrithi Ismail Haniyeh ambaye aliteuliwa kuwa ni mkuu wa ofisi za kisiasa wa kundi hilo katika jukumu hilo kama nambari 2 kwa Hamasi na kiongozi asiye rasmi katika ukanda wa Gaza. Alipochaguliwa tena mwaka wa 2001, Yahya Sinwar alikuwa na jukumu kubwa katika maandalizi ya mashambulizi ya kigaidi ya Oktoba 7 ya mwaka wa 2023. Mnamo Mei mwaka wa 2024 alikuwa ni mmoja wa viongozi watatu wa Hamas ambao walilengwa na kibali cha kukamatwa na mahakama ya kitaifa ya uhalifu wa ICC kuhusiana na wajibu wa uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu ambao ulifanywa katika katikati ya ardhi ya Israeli na huko Palestina katika ukanda wa Gaza kuanzia Oktoba 7 mwaka wa 2023. Siku ya jana hatimaye jeshi la Israeli limetangaza kufanikisha kuweza kumua kiongozi huyo. Mpenzi mtazamaji, tukitoka kidogo hapo Mashariki ya Kati, basi tunaambiwa Rais Joe Biden wa Marekani amewasili mjini Berlin kwa ziara fupi. Rais wa Marekani Joe Biden amewasili mjini Berlin kwa ziara fupi ya kujadili uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraini pamoja na viongozi wa Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza. Rais wa Marekani Joe Biden amewasili mjini Berlin kwa ziara fupi ya kujadili uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraini pamoja na viongozi wa Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza, huku Kiev ikiraiwa washirika wake wa magharibi kuchukua hatua za haraka kukomesha mapigano. Rais Joe Biden amewasili mjini Berlin siku ya jana jioni na atafanya mazungumzo mapema leo hii na Rais wa Ujerumani Frank Walter na Kansela Olaf Scholz. Baadaye atakuwa na mkutano pamoja na viongozi wa Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza. Mzozo wa Mashariki ya Kati pia unatarajiwa kuwa ni ajenda kuu katika mazungumzo kati ya viongozi hao, huku utawala wa Bwana Biden ukitumai kwamba mauaji ya Israeli dhidi ya kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar yanaweza kuleta tija katika usitishwaji wa vita huko Gaza. Biden alipaswa kuwasili wiki iliyopita Ujerumani, lakini alilazimika kusitisha ziara hiyo ili kukabiliana na athari za kimbunga Milton ambacho kilikumba nchi ya Marekani hasa katika jimbo la Florida.